Shirika linaloshughulikia maslahi ya vijana na ukuzaji talanta la Destiny International Home of Talent limetoa wito kwa wahisani kujitokeza kwa wingi ili kuwafadhili na kuwafikia malengo yao mwakani. Akizungumza wakati wa hafla ya kufunga mwaka, meneja wa kundi hilo lenye makao yake katika eneo la Changamwe, Wilfred Mang'era, amesema anapania kuhakikisha mwaka ujao unasajili vitengo mbalimbali katika ligi ya kitaifa FKF.
Changamoto ambayo tuko nayo kando na kuwa tunafanya hizi vitu ni msaada wa kusaidia hawa watoto kwenda kucheza kwenye ligi.
Ngoja, ngoja kwanza,
Kama sasa niko na changamoto juu niko na category kama sita, niko na kuanzia 6 years ambapo tunaanza na football, tunaenda under 9, tunaenda under 13 na under 10 pia nimesahau kidogo, 16, 17 na senior team.
ngoja kwanza, tulia. Wajua nimesikia kitu hapa, wajua na, napenda napenda kusikia, napenda kusikia sana. Nimesikia kitu hapa. Sasa yule model alipokuwa anatembea, nikasikia mtu anasema wewe like mwaka huu lazima uolewe.
Na tuko na timu ambayo ni ya wasichana inafanya vizuri inaitwa Destiny Queens, ambapo wako under Destiny, wamepewa vikombe vingi sana kutoka Jomvu constituency, Kilifi, wanafanya vizuri katika wasichana ambayo tuko nao katika timu.
Seriously, hebu nikuulize, mtu akiwa model anafaa olewe akiwa mdogo?
Sasa kenye mimi ningeomba tungepata mfadhili ambaye angetusaidia kuingia ligi, kwa sababu next year tunapanga mambo ya kuregister kwa ligi.
Ngoja kwanza, sio
Kwa upande wake, mwakilishi wa hospitali ya Bomu katika hafla hiyo amelipongeza shirika hilo kwa kuja na mpango huo ambao umewaepusha vijana na kujiingiza katika magenge ya matumizi ya mihadarati.
Kushirikiana na mashirika mengine kama vile Destiny International kuhakikisha ya kwamba ile misimu mirefu ambao wako nyumbani wanakutana katika maeneo mbalimbali ili kupata mafunzo.
Alright. Wapi makofi yake? Uko sana. Anaitwa Monica, huyo anaitwa Monica. Alafu sasa
Mwakilishi wa ofisi ya mwakilishi wa wadi ya Kipevu Lela Nyache na mwenzake kutoka ofisi ya mbunge wa eneo hilo Omar Mwinyi Ibrahim Kilai wamepongeza juhudi zinazoendelezwa na kundi hilo huku wakielezea kujitolea kwa serikali kuinua vipaji vya vijana. Kilai aidha amechukua fursa hiyo kueleza hatua zilizochukuliwa na bunge ikiwemo kujenga uwanja wa kisasa katika eneo la Magongo.
Hapa kila mtu atapewa tamtamu.
Kwenda kufanya boli mahali, wakikuja kama ofisi wataka usaidizi kama sabuni, transport huwa tunawapatia.
Tulieni, mbona mnapiga kelele sana? Ndio wale, si ndio?
Na hata leo tumekuja na sodo pale ya wasichana ili wasiwe wakadanganywa na vijana kule nje, wakiwa wanapata sodo katika mkono wa mheshimiwa wao, wanajua kweli katika pale kwa mheshimiwa, kama sisi wasichana tunaweza pata sodo, na kuna wale watoto wadogo tumewaletea vitabu.
Tunawasubiri Monica na Ruth, tunawasubiri. Mnaanzia hapo. Haya, tupatie nafasi hapa, tupatie nafasi, tupatie nafasi hapa. Hao ni Monica na Ruth. Huyu ni modeling, modeling. Twende kazi na modeling.
Na hiyo si hiyo peke yake, hata huwa kama wanataka hizi hata ya kwenda kucheza mpira, mheshimiwa huwa anawanunulia.
Piga picha, unaweka kwa mtandao, unasema tuko hapa hapa Migadini, Destiny Home of Fun.
Kwa hivyo kama ofisi na bado tutaenda kuwa tutazidi kuwashika mkono.
Ya Mombasa Youth Sports Tournament ambapo ofisi ya mbunge iliweza kushiriki vikamilifu na timu zaidi ya 36 ziliweza kushiriki kutoka maeneo mbalimbali nchini. Na mbali na hayo, masuala ya sanaa pia huwa tuna Changamwe Youth Talent ambapo huwa mheshimiwa hufadhili mashindano hayo na vipawa ama vipaji tofauti tofauti huibuka na tunaweza kuyafurahia hivyo vipawa ambavyo tunaweza kushiriki. Hii leo asubuhi pia tumeweza kuzindua the Changamwe Youth Sports Complex pale Magongo Primary School.
Ali Vincent, Benvin TV.